Zaidi ya makongamano ya vijana yamekuwa yakiandaliwa na kanisa hili. Lengo ni kuwa na faragha na makundi ya vijana wanaokabiliwa na changamoto mbalimbali katika maisha. Mratibu na mkuu wa idara ya vijana wa kanisa la African Inland Church Tanzania, Madata Simon, anaeleza lengo la kongamano hili kwa vijana.
Sasa tunayo mabadiliko makubwa ya kiuchumi, mabadiliko makubwa ya kiteknolojia, lakini pia kuna wimbi kubwa la mafundisho potofu ya imani na hasa hata ya Kikristo. Kwa hiyo lengo sisi la kuwa na kongamano hili, tumepanga kwenda kuadresi mambo hayo, tuwajengee ujuzi vijana wawe na uelewa mpana juu ya neno la Mungu, lakini pia tukabiliane kuwapa ujuzi wa maisha, hasa kwenye kipindi hiki cha upungufu wa ajira. Na dunia ipo kwenye utandawazi kwa sasa. Kwa utandawazi umekuja na changamoto nyingi sana ambazo zinaweza kuwakabili vijana.
Matokeo chanya ya kuwepo kwa makongamano kama haya anayabainisha Madata, huku Simbiti Joel ambaye ni mkurugenzi wa huduma za kiroho akieleza matokeo haya kwa kanisa na taifa kwa ujumla.
Makongamano yameibua watumishi mbalimbali wa Mungu. Kupitia makongamano haya watu hamasa na kupata vipawa na vipaji mbalimbali vya vijana. Humo ndani yake utakuta tuna waimbaji, tuna wahubiri wa neno la Mungu, tuna viongozi wengine wako kanisa lakini wengine wako serikalini kupitia makongamano haya. Lakini sio ishie hapo tu, na wengine wanapata na wachumba kupitia makongamano. Kama vijana wako kwenye utafutaji wa mambo mbalimbali na connection pia, kwa sababu mtu unaweza kuwa na contact lakini huna connection. Vijana wanapaswa kuwa na connection, wanapokutana wanabadilishana namba, wanabadilishana ujuzi. Kwa hiyo kutokea hapo wanajifunza, mmoja anajifunza kutoka kwa mwingine.
Tunaamini hivyo kwamba tunalenga kijana wa kike na wa kiume mahali popote alipo, ili waweze tupate watu waadilifu ambao wataleta tija kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Kongamano hili litatusaidia sana kuwaleta vijana pamoja katika eneo moja. Tunajiandaa kikamilifu na madaftari na kalamu za kuandikia.
Makundi ya vijana hukutana hapa mara tatu kwa wiki kwa ajili ya kujifunza stadi za music. Lengo ni kutaka kujua wanapokeaje makongamano kama haya yanayoandaliwa kwa ajili ya kuwasaidia.
Vijana wengi wanashindwa kujua umuhimu wa kumtumikia Mungu. Wanakuwa na vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vimewazunguka. Kwa hiyo wanakuta wanakosa ule muda wa kukaa na kuweza kumtumikia Mungu ipasavyo.
Changamoto zao kwenye maeneo ya mahusiano, changamoto za kiuchumi, changamoto pia za malezi ya kiroho, ndiyo maana wanakosa utulivu. Kwa hiyo platform kama hii ya kongamano inaweza ikasaidia kupitia watumishi wa Mungu na mambo mbalimbali, angalau sasa vijana kutafuta uso wa Mungu na kuwasaidia katika nyanja ambazo wanakutana na changamoto.
Kwa zaidi ya miaka 20, kanisa la African Inland Church Tanzania imekuwa ikiandaa makongamano kwa makundi ya vijana kwa lengo la kutambua changamoto zinazolikabili kundi hili kwa kanisa na taifa kwa ujumla.